Ladies and gentlemen, karibu sana ndani ya Mfikwa Digital TV, ikiwa ni siku nyingine tena ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa za burudani zile ambazo zimeweza kuchukua headline kinoma noma area na ile kodi ambayo inakuwa inakukutanisha na mamilioni ya Watanzania ambao tayari wameshaungana kwa ajili ya kupata burudani ni Mfikwa Digital TV, na of course ni password ni ile ile, kisha tuna subscribe YouTube channel yetu ili kuwa kwanza kuzipata update, kwa sababu unapokuwa unaruhusu notifications kwenye simu yako, basi unakuwa unapata zile zote ambazo zimemake headline kinoma kwenye mitandao ya kijamii nje, lakini pia hapa Tanzania kuna zile story ambazo zimeendelea kutikisa sana kwenye vichwa, vimechukua vichwa vya habari. Bwana, mimi naitwa A1 and None, wanaita Chris Junior Official ndani ya Mfikwa Digital TV, lakini pia usisahau kusubscribe bana Chris Media 24, Chris Media 24. So moja ya female artist kutokea hapa 245 Tanzania ambaye amekuwa akifanya poa sana kwenye kiwanda cha muziki Tanzania. Bana, mimi namzungumzia Phina kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye amekuwa akifanya poa sana, na moja ya ngoma ambayo ilimpa umaarufu sana ilikuwa inaitwa Wale Wale, ambayo ilifanyika inaitwa Wale Wale. So ana ngoma nyingi sana, ngoma kama Tititi, ngoma kama Dosa Lale na zinginezo kibao ambazo amekuwa akizifanya na zimekuwa zikipokelewa vizuri sana na mashabiki wa muziki kutokea Tanzania. So Phina ameshaachia ngoma nyingi sana mwaka huu 2024, lakini by the way inaonekana kama anataka kuufunga mwaka hivi kwa moja ya track ambayo inaonyesha iko very bana interested kwa Tanzania, kwa sababu these 2 days amekuwa busy sana kwenye kufanya bana harakati zingine kwa kwamba mwaka huu anaufunga vizuri, kwamba issue ya kufunga mwaka imekuwa ni issue ambayo iko kwenye vichwa vya wasanii. Kila mmoja amekuwa akiumiza kichwa sana namna gani ambayo anaweza kumfikia au kufunga mwaka huu 2024, kwa sababu kila siku kila mwaka huwa tunaona ngoma za kufungia mwaka zinatoka, na ukizingatia ngoma nyingi sana zimeshaanguka, lakini bado haijapatikana ile ambayo tunaweza kufungia mwaka, kwa sababu mwaka ndo huu ndo unaisha. So achana na hizo story ambazo za kufungia mwaka. E bwana, mwanadada Phina kutokea Tanzania amefuta posti zake zote kupitia ukurasa wake wa Instagram, jambo ambalo limeshangaza watu wengi sana na wamekuwa wakibaki midomo wazi kuonesha kwamba what is coming next, what coming next, nini ambacho kinakuja mbele. Posti ambazo kwa amezifuta kwa siku ya jana, alikuwa baada ya kuweza kufuta hizo posti bana, akaja kuposti posti moja bana. Kwenye hiyo posti aliandika 17 December we drop a classic banger, akiweka emoji za kunyosha mikono juu, lakini kwenye caption yake aliandika tag your favorite male artist, unahisi atakuwa kwenye hii korabo ya kufunga mwaka. Bana, amewaacha kidogo midomo wazi mashabiki wakiwapa option ya kuweza kuchagua ambaye nani wanahisi atakuwa kwenye hiyo collaboration ambayo inaenda kuanguka tarehe 17. Bana, baada ya kufuta posti zake zote za Instagram bana, Phina ametoa tamko of course linaonyesha ujio wa ngoma kubwa ya kufungia mwaka kupitia posti yake. Ameandika bana, the December drop a classic banger. Lakini kitu ambacho mashabiki wamebaki kwenye njia panda kujua nani ambaye anaenda kuachia naye hii collab. Lakini ukija kuangalia kwa ukaribu, wamekuwa wakimtagi sana Harmonize kwamba anaweza kuwa mtu ambaye anaenda kufunga naye mwaka kwa mwaka huu 2024, na hii imekuja mara baada ya kuonesha akiwa na Harmonize katika situation tofauti tofauti, kwa sababu tumemwona kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa na Harmonize akiwa gym, lakini pia tumemwona ukurasa wake wa Instagram hasa Insta story ameweza kushare akiandika my favorite artist is Harmonize, kwamba msanii wake pendwa kabisa wa mwaka huu ni msanii anaitwa Harmonize. So jambo hili bana limekuja kwa conclude kwamba tarehe 17 basi ngoma ambayo anaenda kufungia mwaka atakuwa na mtu mzima Harmonize, kwa sababu Harmonize amekuwa ni msanii ambaye akifanya hit after hit kadri Siku ambazo zitakuwa zinasonga. Tumemkuta kwenye collaboration nyingi kama akiwa na Darasa, ngoma inaitwa Mazoea. Tumemkuta ngoma na Nandy inaitwa Useme Sina ambayo imeshagusa views milioni 8.7 katika mtandao wa YouTube. Lakini pia tumemkuta kwenye collaboration na mtoto anaitwa Ibra Chinga, bana, kama nimetoroka Mirembe. So bana, akiwa kwenye collaboration kwenye ile EP ambayo inaitwa bana Air Piano. So ile track ya kwanza inaitwa Leo, yuko na mtu mzima Harmonize bana. So ujio wa album ya au ngoma ya Phina siku ya tarehe 17 unakuja na maswali mengi sana. Ni nani ambaye anaweza kawa amehusika au kukaa kwenye hiyo collaboration, kwa sababu tumeambiwa ni main artist, na ukizingatia wasanii ambao wamekuwa wakifanya poa sana kwa mwaka huu na kwenye hii game kwa sasa, bana, Harmonize hawezi kumwacha kwa sababu amekuwa akiachia hit na moto wake of course umekuwa ni mkubwa sana. So let we wait tuone nini ambacho kinaweza kutokea, nani ambaye atakuwa amehusika kwa kupewa shavu kwenye hiyo ngoma ambayo inatarajiwa kutoka siku ya tarehe 17 ambayo ni kesho. Of course ni kesho, masaa kadhaa yamebakia ili kuweza kushuhudia hiyo ngoma ya kwake Phina. So bana, endelea kusubscribe, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Pale Instagram ni Chris Junior Official ambayo iko Chris Media 24, lakini huku YouTube ni Chris Media 24 na Mfiko wa Digital TV. Lakini pia kwenye upande wa TikTok ni Chris Junior Official, lakini pia ni Mfiko wa Digital TV bana na bana Chia Chia TV, na huko Instagram kuna peji yetu nyingine inaitwa Chia Chia TV 59. So unaweza ukapita huko kwa kulike na kusubscribe, kwa kufollow, kwa sababu taarifa nyingi za burudani, hasa za burudani, michezo, matukio na mengineyo mengi ambayo of course kama binadamu umekuwa ukiyahitaji, lakini unaweza ukayapata kwa kuwa ukiruhusu na kuwa member, kwa sababu ku like, kwa kufollow na kusubscribe mitandao yetu ya kijamii. So kitu ambacho kinasubiriwa zaidi ni kuona hiyo ngoma inatoka bana, ni Harmonize na Phina au atakuwa nani, kwa sababu limekuwa ni swali ambalo mashabiki wamekuwa wakijiuliza sana, what coming next bana, nani ambaye atakwenda kuhusika kwenye hiyo ngoma. Lakini ukija kuangalia Phina ni msanii ambaye anafanya poa sana kwenye kiwanda cha muziki hapa Tanzania 255. Muziki wake umezidi kupenetrate zaidi kwenye masikio ya Watanzania, wamezidi kumpa shavu kwa sababu wamekuwa wanamwamini. Ngoma kama Dosalale, ngoma kama Tititi, of course ni ngoma kali ambazo zinachezeka. Wanangu wale Club Benga wanakuwa wanaelewa nini ambacho kinaaminishwa na nini kinazungumziwa hapa. Mimi naitwa the one and only the greatest of the all time Mike Oda, sauti ya mamlaka ya burudani. Taarifa za burudani ni nyingi sana, tukutane kwenye taarifa zingine baadaye.